Unajua, kwa sasa hivi imekuwa ni nadra sana kumtia machoni Paula. Zamani ilikuwa ni jambo la kawaida sana Paula baada ya siku mbili, siku tatu lazima tu atajiposti kupitia Instagram, itakuwa video au picha mbalimbali ataposti na vitu kama hivyo. Kwa hiyo zamani ilikuwa ni jambo la kawaida sana kumuona Paula, lakini tangu Paula alipojifungua mwaka jana hapa, Paula amekuwa ni adimu sana, na hata ukimuona lazima uweze ukamshangaa. Unakumbuka kuna kipindi fulani hivi alikuwa amejifungia sana na alikuwa hajiposti wala nini. Baadaye baada ya miezi 6 Paula alipojiposti tu, Watanzania wakasema Paula sasa hivi itabidi uanze kwenda gym kwa sababu huu muonekano umekuwa na muonekano wa kimama sana na vitu kama hivyo. Unajua zamani Paula alikuwa ana muonekano wa kidada hivi, lakini tangu ajifungue Paula kidogo muonekano wake ukabadilika, na Watanzania wakaanza kumshauri, bwana Paula, nenda gym, fanya hivi na hivi uweze kurudi kwenye muonekano mzuri, hata kama ni mama lakini itabidi uwe na muonekano wa kuvutia. Sasa bana, jana kulikuwa kuna event kwa Nandy pale, kulikuwa kuna event na tumeona watu wengi wamehudhuria na vitu kama hivyo, na jinsi ambavyo wamevaa vigauni vifupi wamependeza na vitu kama hivyo. Sasa moja kwa moja tukapata bahati kwa mara nyingine tena kumwona Paula akiwa amesimama hapa anapakua chakula, lakini baada ya muonekano wa Paula umeshtua watu wengi sana, na watu wengi wanasema jamani, Paula sasa hivi hata kama ndo amekuwa mama itabidi ajitahidi sana kwenye swala zima la kutengeneza muonekano wake, aweze kuwa na muonekano mzuri ili aweze kupendeza, hata nguo ambayo atavaa kidogo impendeze. E bana, hapa nguo inamuonesha Paula, hapa picha of course inamuonesha Paula akiwa amevalia nguo yake fupi hapa anapakua chakula, lakini watu wengi wanasema mbona Paula ni kama amenenepa sana, lakini pia si kunenepa tu, unajua ukinenepa unakuwa mfupi. Sasa watu wengi wanasema hapa muonekano ni kama umepungua sana. Paula zamani alikuwa akivaa nguo yoyote inamkaa vizuri na vitu kama hivyo, lakini nguo hii imemkaa kama kindege fulani hivi. Kikweli kila mmoja hajafurahishwa na muonekano huu hapa wa Paula. Watu wengi wanasema hapa Paula umefeli, basi ifanye juu chini, ukitoka tu kwenye hii hapa sherehe, basi kesho yake ambayo ndo leo sasa, anza kwenda gym, fanya mazoezi sana, kula chakula kizuri na kula kwa mpangilio mzuri. Usile kwamba saa 3 asubuhi unakula, saa 4, saa 5, saa 6 tena unakula na vitu kama hivyo. Watu wengi wanamshauri Paula aanze kufuata ratiba nzuri ya chakula, lakini pia aweze kuwa ni mtu ambaye anafanya mazoezi mara kwa mara, na hapo atakuwa na mwili mzuri wa kuvutia kama ilivyokuwa zamani. E bana, sina maneno mengi sana. Hapo chini andika komenti yako, na mtangazaji naitwa Hansi. Uwe na siku njema.